Mwaka wa sita sasa. Kwa majina naitwa Nesia Mahenge, ni mkurugenzi mkazi au country director wa CBM International, na karibuni sana hapa. Tunashukuru sana kwamba Foundation for Civil Society FCS imeichagua CBM kama member wa steering committee kuhost hii press conference. Pamoja na mimi kwenye hii meza nipo na mkurugenzi wa FCS Foundation for Civil Society Mr. Justice Rutenge atazungumza baadaye, lakini pia nipo na Mwasi Ulmo ambao yeye ni CEO wa Ubongo, ambapo wengine wanafahamu kwa Ubongo Kids, lakini inafahamika kwa Ubongo kwa sasa hivi. Kwa tunawashukuru sana. Sasa tumekutana siku hii ya leo kwa ajili ya kuzungumza kuhusiana na wiki ya Azaki ambayo imekuwa ni utamaduni wa kawaida wa asasi za kiraia nchini Tanzania kujumuika pamoja kila mwaka kwa lengo ambalo linaangalia eneo la sisi kujifunza kama sekta ya Azaki, lakini pia kuangalia changamoto ambazo tunakutana nazo na vitu gani ambavyo tuweze kufanya kushirikiana pamoja. Na tunaposema mashirikiano, tunaangalia mashirikiano katika sekta zote. Tunaangalia sekta kwanza ya hii ya Azaki, asasi za kiraia, tunaangalia pia upande wa serikali, tunaangalia pia katika sekta binafsi na wadau wa maendeleo kwa ujumla, namna gani tushirikiane kwa ajili ya kuleta maendeleo nchini kwetu Tanzania. Sasa wiki ya Azaki huwa mara nyingi inaandaliwa na steering committee, ambapo sisi hapa ni wawakilishi wa mashirika matatu, lakini tupo zaidi ya mashirika 20 ambayo ndio yanatengeneza hii steering committee, ikiwa ni sehemu ya kamati ya maandalizi ya wiki ya Azaki. Sasa wiki ya Azaki kwa mwaka huu ambao ni mwaka wa sita, tunajivunia kwamba kila mwaka tumekuwa tunaendeleza huu utamaduni. Itafanyika mnamo tarehe 9 Septemba mpaka tarehe 13 Septemba mwaka 2024 na inaenda kufanyikia pale Arusha Mount Meru. Na hii wiki tutakuwa na mambo mengi ambayo tutaweza kusikia kwa mkurugenzi wa Foundation for Civil Society kuhusiana na theme kwa undani, lakini pia tutasikia na kwa Mwasi ambaye atazungumzia pia zaidi kwenye hiyo. Sasa kwenye upande wa wiki hii ya Azaki tuna theme ambayo inaitwa Voice, Vision na Value. Kwa tunaangalia sauti, dira na thamani. Najua mtakuwa na maswali kwamba tunaposema sauti, dira na thamani ni nini hasa tunaangalia. Hili eneo sasa ndio atazungumza vizuri mkurugenzi wa Foundation for Civil Society FCS kwa undani, ambapo nitamkaribisha na baada ya hapo tutasikia pia kwa Mwasi tuweze kujua katika hilo. Sasa kwenye hii wiki kwa kawaida huwa tunapata watu zaidi ya 500 na tunategemea kupata zaidi kwa sababu imekuwa sasa hivi ni mwaka wa sita, kwa tutapata zaidi ya watu 500 pale Arusha Mount Meru. Lakini kila mwaka tumekuwa tukipata sponsors ambao wanatusupport. Kwa mwaka huu tunashukuru sana, tumeweza kupata sponsor mkubwa ambaye atasupporti wiki ya Azaki ambaye ni Vodacom. Wametoa hela nyingi ambazo zitaenda kusupport hii wiki ya Azaki. Lakini pia tuna wengine ambao ni World Bank wametusupporti, wanaenda kuchangia pia kwa ajili ya kushirikiana na sisi. Steering committee members pia sisi wenyewe tumecontribute asilimia kubwa sana kila shirika kuweza kuchangia katika hili. Lakini tumetafuta pia na wadau wa maendeleo wengine kama PwC ambao wamesupporti pia, Ubongo wameweza kutoa pia support na wao wataweza kuzungumza. Kwa hiyo hizi support zote ambazo tunazipata, lengo hasa ni kuhakikisha kwamba kunakuwa na ile ownership ya kuweza kuhakikisha kwamba maendeleo ya nchi yetu yanajengwa na sisi wenyewe wa Tanzania, lakini maendeleo ya nchi yetu tunashirikiana kwa pamoja kwa sekta tofauti. Mtaona hapa kuna sekta binafsi, kuna serikali, kuna wadau wa maendeleo na sisi wenyewe wiki ya Azaki, lakini na wananchi pia. So kutakuwa na registration ambayo kila mshiriki atachangia kiwango kidogo cha ile registration. Kwa ni sehemu mojawapo ya kuweza pia kuchangia katika hili, lakini pia wanapokuja wanajifunza ndani ya hii wiki nzima. Kwa wiki.